Kiuhalisia Gairo tunajivunia kwa sasa tumepata vitabu vingine tena, ambavyo hivi vitabu tumevipata kutoka kwa wadau wa elimu wanaitwa Jukwaa la Wazalendo Huru Gairo.
Wazalendo Huru. Gairo.
Hawa wametuletea vitabu kwa kweli havina hata hesabu, na kama vikienda kutumika vizuri mashuleni na vikatumika kama vitabu vya ziada, vikaenda kutumika vizuri mashuleni, watoto huko watapata maarifa, lakini lugha zitakaa vizuri. Yaani huko wanajifunza language, lakini wanapata vile vile knowledge kutokana na hivi vitabu, kwa sababu mambo yaliyoko huku ni yale ya kawaida kabisa. Kwa mfano ukichukua kitabu cha algebra ni yale yale mambo ya algebra yanayofundishwa madarasani, isipokuwa hata kama swali ni tofauti. Kwa hiyo anaendelea kujifunza zaidi kutokana na kutoka kwenye vitabu hivi. Lakini pia kuna vitabu vingine, kwa mfano vya afya, wanajifunza kuhusu mwili wake ukoje. Hivyo ni vitu vya kawaida tu ambapo mtoto kama anapewa hiki kitabu akaenda nacho akaazima akakaa nacho hata nyumbani, wakati hata ni wa likizo au ni wakati ambao wa masomo, akakisoma tu, hata kosa kitu cha kujifunza hapo. Ni vitu vingi kwa kweli viko kwenye vitabu hivi. Kwa hiyo tunashukuru sana sana wadau wetu Jukwaa la Wazalendo Huru Gairo kwa kutuletea hivi vitabu. Tunawashukuru mno mno, vitawafaa elimu msingi na elimu sekondari, na kwa kweli katika siku zijazo tunategemea hawa watoto wawe sasa ni kitu cha tofauti, pamoja na walimu wao wajifunze mambo mengi kutokana na hivi vitabu. Tutakachotaka tu walimu wakivichukua wakavitunze vizuri, wakishirikiana na watoto ambao ndio watakaovitumia sana. Ni kama nilivyoongea awali, nimesema kwamba kwa kupitia vitabu hivi wanapata maarifa, lakini wanakuza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo tunategemea sana, kwa sababu science ni ile ile, mathematics ni ile ile. Kwa hiyo huko kwenye science wanajifunza mambo mengi, hata kwenye civics unakuta vitabu vyetu vya kiada vimetaja hivyo vitu. Kwa mfano basic needs za binadamu zimetajwa kwenye hivi vitabu. Kwa hiyo hamna mahali ambapo yani hii kitabu kitamtupa mtoto kama akiamua kukisoma kwa juhudi kwa kweli. Na tutawataka walimu wawasaidie pale ambapo watataka ufafanuzi hawa watoto kupitia kwenye hivi vitabu.